Karibu sana mtazamaji wa VOT Media, tuzungumze michezo kunako medani za kimichezo siku ya leo. Pia tumeshuhudia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tabora United, wananchi wakiibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0 na kunyanyua ndoo ya mara 30 tangu kuanzishwa kwa ligi kuu ya Tanzania bara. Bana, ni ushindi mnono by the way, ni sherehe, ndelemo na vifijo kwa wananchi na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Yanga kufuatia ushindi huu ambao umewafanya kuendelea kuwa kileleni, kuwa klabu ambayo inaongoza kutoa vikombe vingi zaidi vya ligi kuu hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa habari kubwa kuhusiana na ushindi wa leo, lakini pia kuhusiana na kombe hili ambalo limeenda kwa Yanga ni kuhusiana sasa na msimu ujao wa 2024 2025. Je, kikosi cha Yanga wachezaji wake wataendelea kusalia katika kikosi hicho ili kuhakikisha kwamba misimu ijayo pia wanaendelea kufanya vizuri kimataifa na hapa nchini kwetu Tanzania, au msimamo pia wa wachezaji ukoje? Lakini pia sambamba na hilo kulikuwa kuna story nyingi sana ambazo zinamhusisha kinara wa magoli ambaye anafungana na Faisal Salum Feitoto. Nazungumzia Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou kutoka huko nchini Burkina Faso, kiungo lakini pia mshambuliaji katika kikosi cha wananchi. Yeye msimamo wake ukoje kufuatia msimu ujao? Ataendelea kusalia Yanga au ataondoka Yanga kwenda kukipiga katika vilabu vingine vikubwa hapa barani Afrika? Aliulizwa swali hilo na mwandishi wa habari ambaye anaitwa Zeis Mohamed ambaye ni mtangazaji kutoka Ayoma TV kuhusiana na yeye kuendelea kusalia Yanga au ana mpango wote wa kuondoka klabuni hapo. Majibu ya Aziz Ki yalikuwa kama ifuatavyo: mpaka sasa mimi ni mchezaji wa Yanga na nafasi kubwa zaidi nawapa Yanga. Naamini rais wa Yanga yeye ndiye amenileta hapa. Tuna makubaliano yetu mimi na yeye kuwa Yanga inapaswa kucheza fainali ya Afrika na tutwae kikombe. Hiyo ndiyo ndoto yangu, na ikitokea tumecheza fainali na kubeba ya ubingwa, nitamfuata rais kumuomba baraka zake ili niondoke zangu. Ila kwa sasa bado malengo yangu na Yanga hayatimia mpaka tucheze fainali ya Afrika. Hayo ni majibu ya Stephane Aziz Ki wa Yanga akijibu swali la mwandishi Zeis Mohamed kutoka Ayoma TV alipoulizwa endapo ataendelea kusalia kikosini hapo msimu ujao au vipi. Bana, tetesi ni nyingi sana ambazo zinamhusisha Stephane Aziz Ki na vilabu vingine ikiwemo klabu ya Wanalunyas Simba Sports Club kutoka pale Kariakoo Msimbazi, lakini pia vilabu vingine tu vikubwa barani Afrika ambavyo vinafanya vizuri pia katika michuano mbalimbali ya kandanda kunako bara hili la Afrika. Nini maoni yako kufuatia majibu haya ya Aziz Ki? Natamani nione maoni yako hapo kwenye comments. Hii ni VOT Sports kutoka VOT Media. Mimi ni Mosha Prasta. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja la VOT Media. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.